Yote katenda huyo. Si katenda tendo la kukudhulumu wewe. Kataka lilipwe lile. Sawa eh? Kwa hiyo kila alilotenda atalipwa.
Kwa hivyo yeye kule atalipwa kwa kuchukua yale makosa yake.
Yes, keshalipwa cha kwake. Atalipwa. Ndio maana kapewa chote. Tupo eh? Lakini baadaye kinakuja kuchukuliwa, manake mpaka kinakuja kuchukuliwa manake alipewa. Ni hivi shehe. Yaani wewe umekopa, umekopesha. Umekopesha 200,000. Lakini wewe una mideni milioni nzima wadaiwa. Sasa siku anakuja kukulipa mtu wa 200,000, wanaokudai wapo. Wanaona wewe unapokea 200,000. Kwa hiyo ina maana zinapita tu mkononi mwako, si unazigawa. Na deni linabakia eh? Ndio mfano wake huo. Kwamba huyu katenda. Yule yote ni katika matendo yake aliyotenda, kamdhulumu huyu, kamdhulumu huyu, kamdhulumu huyu, katenda. Kwa kuwa katenda, ina maana watu wafa, lazima alipwe. Baada ya mema keshalipwa, lakini na haya maovu nayo pia alipwe. Sasa aliyowafanyia wahitaji kulipwa, ndio shekhe anachukuliwa thawabu zake kwa mujibu wa kile alichokifanya, anapewa huyu. Zikiisha hana tena shekhe, kwa chukuliwa mizigo ya wale, na hakuna mtu hana mzigo. Wa kiasi alichokifanya atatwishwa yeye, Allah tuhifadhi. Tayari eh? Wallahu a'lam. Na
Muda wa hiyo kula nguruwe au nyama yoyote ni kana kwa muda gani? Pada ruhusa hiyo kula nyama ya nguruwe.
wakati wa kuzongwa unaruhusika kula nyama ya nguruwe au mzoga au chochote kile kilichokuwa haramu kuliwa. Tupo eh? Wakati si wakati wa saa kwamba saa 2 au usiku au mchana. Ni ule wakati ambao mtu amezongwa na njaa kiasi ambacho atapoteza maisha na hakuna utaratibu mwingine wa kupata nini? Chakula. Ndio wakati huo unaruhusika kula, lakini usile mpaka shehe ukavimbiwa, ule kiasi ya kutokufa. Kwa sababu ile kupelekea ule ni kwamba usife. Kwa hiyo vile vile ule kitu ambacho kitakufanya nini? Usife tu. Sio upige ujaze na huku mpaka tumbo hiyo itakuwa umefanya adi. Na akasema wala adi. Basi fala ithma alayhi. Wallahu a'lam. Tayari shehe. Jamani, kuna karatasi hizi kwenye ile pepa yetu tunayoisoma kesho, kuna karatasi ile ya 11 ile tuliona haimo eh? Ile shiti letu tunalolisoma siku ya kesho, kuna ukurasa wa 11 haumo, imetolewa. Sasa imepatikana ni hizi hapa, zimeletwa kwa yule ambaye amechukua ile anayo, basi inshallah shehe zinataka kulipiwa hizi au inshallah, sadaka jaria, aombewe dua sheikh. Yule ambaye analo lile shiti lile, kwa hiyo inshallah aje achukue hizi aweke pale kwenye namba 11. Zikiisha tena usije ukachukua hii peke yake bo, iwe unalo lile huko eh? Kuna wangapi huko? Kama kuna mtu kakosa aseme, tutazileta kesho nyingine inshallah.
Sasa tulisoma kuanzia namba 10 hizi, ndio maana tukaona mapungufu ya namba 11.
Huko kuna mtu kakosa?
Hatujasoma kuanzia namba 1, bado kuna mapungufu tena.
Huko nyuma huko.
Kuna namba 8 haimo na namba 1 haimo, lakini namba 8 hatuna pa kuipata.
Namba moja ipo.
Namba 1 isipatikana, lakini namba 8 hatuna pa kuipata. Neno namba 1 ipo kwenye mzozo wa juzi, hebu angalia. Namba 1 ipo. Namba 8 haipo, namba 8. Namba 8 hana na hatujui wapi pa kuipata.
Kwa hiyo tufanye tutafute tena inshallah. Mie kuna mtu kaniletea hizo karatasi, sijui yeye anazo, pengine inawezekana anayo, simjui nani. Kuna mtu ndio huyo huyo eh?
Ndio huyo alileta, bado namba 8 haimo.
Okay.
Haipatikani. Namba 8 hatuna.
Ndio hiyo eh?
Hii ni kongwe ya zamani, lakini pia namba 8 na 5.
Haya. Basi tutatia kwenye utaratibu, kama tutaikosa haitatuzulisha. Kuna wangapi wamekosa jamani? Moja. Mmoja tu eh? Aliyekosa katika ambaye kapata ile shiti ya nane. Huko wangapi sheikh wamekosa?
Huku wote wanataka 10,
Wataka 10.
10 bado 7.
Bado 7. Basi inshallah kesho Allah akijalia inshallah.
Na ile
Kwa hiyo itakuwa 10 na sitakuwa kumbe kama 10 kule 7 na huko kama 3 zinatosha, si ndio? Inshallah tutakuja nazo kesho inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma fahimna ma lam nafham wa 'allimna ma lam na'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.